Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma wa anta khairur raziqin. Warzuqna fahma an-nabiyyin. Warzuqna fahma an-nabiyyin wa fasahatal mursalin wa ibratal muttaqin wa ilhama malaikatikal muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tumebakiza takriban siku 4 tugawanye mwezi, tuingie katika hiyo aidi ya Rabbana shahra saada alaina bilfadaili waziyada. Siku zinakwenda na sasa hivi tumo katika 10 la maghfira, si ndio? Awaluhu rahma, tunaambiwa kumi la kwanza ni la rehma, kumi la pili ni la maghfira, kumi la msamaha. Na naamini tutaendelea kuwepo kwa sababu katika kikazi hiki tunamuomba Mwenyezi Mungu uhai na uhai wenye utukufu, sio uhai wa kuvurumisha vurumisha tu, uhai wenye utukufu. Na sura tutakayosoma leo inaitwa Suratul Ghashiya. Suratul Ghashiya, sura ambayo aliipenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika swala zake, kama vile swala ya Idi, swala ya Aljumua na istisqai. Suratul Ghashiya ni ile ambayo hata wazee wetu tumekuta wakisoma katika swala za Ijumaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba. Tulikuta Ijumaa namna hiyo. Ile ilikuwa ni sunna, na sunna hii siku hizi imepotea. Sunna imepotea. Mtu anakwenda, Wanyamwezi wanasema anadimbula katikati ya msaafu. Iko wapi sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wazee hawakuwa wajinga wale, tuwaheshimu sana. Na hii Suratul Ghashiya, baadhi ya wanawachuoni wakasema man qara'aha ala ta'ami, hii sura hii ukiisoma kwenye chakula, amina minal fasadi, kile chakula kinasalimika na kuharibiwa, aidha kuharibika. Umetunza baada ya mavuno chakula chako. Hal ataka hadithul ghashiya ni katika siri zinazopatikana ndani ya Qur'an. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Suratul Ghashiya, una shughuli unataka kufanya kuepukana na wale watu. Kuna mtu mwingine usipompa kadi anajaa hasadi, anasema tuone chakula hakitoiva, na kweli akiivi. Sheikh, mimi nimeshashuhudia kwa macho yangu, chakula kimepikwa kimegoma, mpaka mpikaji akaakhirisha, anakiteremsha chini, kikaenda kikaivia chini sehemu ambako hakuna moto. We kama hujaona wewe, lakini mimi nimeona. Si hivyo, nimewahi kushuhudia pia chakula kiko juu ya moto kinapikwa, lakini hakiivi na moto unawaka kwelikweli, mpaka kuni zinaisha, wanaongeza zingine. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutuacha hivi hivi, na Mwenyezi Mungu mwenyewe naye pia hakutuacha hivi hivi, katuletea hazina. Miongoni mwa hazina ni hii Suratul Ghashia. Kama umepuuza, subiri utafute 20,000 yako, 30,000, shughuli yako ikifika, nenda kwa shekhe atakusomea, utaacha hiyo hela, na hakuambii kasoma nini. Lakini leo umekaa hapa unajua panasomwa nini. Man qara'aha, atakayesoma sura hii ala taami amina, kile chakula kinakuwa katika usalama, hakichezewi. Kama tulivyoambizana, mtu anaweza akakukomesha tu, na haya yapo, anakusubiri shughuli yako inaanza, unatia tu Fatiha, unashangaa wingu limetanda titi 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 titi. Na wingu likija haliji wingu eti la taratibu, ni wingu mpaka mapambo uliyoweka yanapelekwa na upepo, hamna shughuli tena hapo. Hii tutaelekezana unafanyaje. Wala usiseme shekhe anatufundisha kuzuia qadari. Wewe hujaona kuna mtu ukimwachia nafasi akizunguka nyuma ya nyumba hali ya hewa imebadilika. Wapo hivyo, na yenyewe ni elimu hiyo. Sasa hii Suratul Ghashia tuifanyieni kazi. Na sura hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiipenda. Wabadat hadhihi sura bilhadithi an tawjihi alkhitabi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na ukiangalia sura hii imeanza kwa kumwelekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kama sura hii imemwelekea Mtume Muhammad, pia na wewe imekuelekea, na wewe imekuelekeza. Kilichomo humu kaelekezwa Mtume, na wewe umeelekezwa. Tumetoa faida moja, bado ile moja ya madonda ya tumbo tutaelekezana mwisho. Khitabi imeanza kwa Mtume. Tunasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithul ghashiya. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, je, yamekufikia au zimekufikia habari za kiyama? Hal ataka hadithul ghashiya, je, zimekufikia habari za kiyama? Waliofasiri hivyo wameifanya hii hal kwa watu walioingia darasani istifhamu tashwiq. Istifhamu tashwiqi ni harfu istifham, lakini imekuja kumtia hamu mtu kusikiliza kile kinachotaka kusemwa, ikaitwa istifhamu tashwiq. Lakini wengine wakasema hii hal ni at-tahqiqi. Mwenyezi Mungu anamthibitishia Mtume kwamba hakika zimekwisha kufikia habari za kiyama. Na walioifanya tahqiqi wakaifanya kama ilivyokuja katika Suratul Insan, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hakika imepita kwa mwanadamu au zimepita kwa mwanadamu zama nyingi sana, hakuwa ni kitu chenye kutajwa, hakuwa ni kitu chenye kukumbukwa. Iko hivyo. Wengine wakaifanya tahqiq, wengine hiyo hal wakaifanya istifham, na sisi tutaifasiri kama istifham. Hal ataka hadithul ghashiya, je, zimekufikia ewe Nabii Muhammad Sallallahu alayhi wasallam habari za kiyama? Na kwa nini hakusema hal ataka hadithul qiyama, akakiita kiyama kwa jina la ghashia? Mwenyezi Mungu fundi sana, na hichi kiyama kakiita kwa majina mbalimbali sana. Sehemu nyingine amekiita asaa, sehemu nyingine akaita alwaqia. Yote kiyama hiyo. Kwa nini Allah tabaraka wa taala ametumia hal ataka hadithul ghashia? Kiyama katumia kwa neno ghashia. Qur'an ina kanuni ya kujifasiri. Ukisoma surati Ibrahim, Mwenyezi Mungu anasema hivi, ndio utaipata ghashia. Kwa nini katumia ghashia? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sarabiluhum min qatiran. Bado hujaiona tu. Sheikh, ushaiona hapa? 50 Ibrahim. Sarabiluhum min qatiran wataghsha wujuhahum nar. Mwenyezi Mungu anaeleza habari za watu wa motoni. 50 surati Ibrahim, ndio utajua kwa nini kiyama kimeitwa kwa jina la ghashia. Mwenyezi Mungu anasema sarabiluhum, kanzu zao watu wa motoni, kanzu zao. So unaniona mimi nimevaa hii nyeupe, la qadar Allah, nisije nikaenda motoni. Najitolea mfano, maana nikikutolea wewe hapa, kwa nini kaninyoshea mimi? Tutatengeneza wigo mwingine wa hasadi. Sasa najitolea mimi, lakini nasema la qadar Allah, Mwenyezi Mungu asinikadirie nikawa katika hao watu. Hii kanzu hii, lakini ukipelekwa motoni kanzu yako, Qur'ani inasema sarabiluhum min qatiran, kanzu zao zitakuwa ni za shaba. Pima hapa, yani uko ndani ya moto na nguo uliopewa shaba. Na wengine wakatafsiri katirani wakasema ni lami, shaba au lami. Wewe chukulia mfano tu, lami imechemka ikakudondokea kidogo, utaonekana mpaka mfupa wa ndani. Sasa Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema sarabiluhum min qatiran wataghsha wujuhahumun nar, na nyuso zao watu wa motoni zitafunikwa na moto. Wataghsha ndio utaipata ghashia. Wataghsha wujuhahumun nar, nyuso zao zitafunikwa na moto. Kwa hiyo kiyama kimeitwa kwa jina la ghashia kwa kuwa nyuso zao zitafunikwa watu na moto. Ni Qur'an, Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hal ataka hadithul ghashiya. Na hivyo hivyo ukitazama katika surati al-Ankabut 55 Ankabut, Allah tabaraka wa taala anaisema siku ya Kiyama, anasema yauma yaghshahumul adhabu. Al-Ankabut 55, siku ambayo itawafunika adhabu. Yauma yaghshahumul adhab min fawqihim, ndio utapata neno ghashia, kwa kuwa watu watakaopelekwa katika moto yaghshahumul aladhab summiya alghashiya, summiya dhalika alyawm biismi alghashiya. Umeiona maalim? Yauma yaghshahumul adhab, siku ambayo adhabu itakayowafunika, min fawqihim, toka juu yao, wa min tahti arjulihim, mpaka chini ya miguu yao. Adhabu itakufunika juu mpaka chini. Na ndio juzi tuliambizana moto huwa uzimi. Mwenyezi Mungu alishatuambia waquduha nasu Waquduha nnasu, kuni zake ni watu na mawe. Yani we ni kuni, usitengeneze fikra kwamba kuna siku moto utazima. Kuni mwenyewe umo umo. Sasa moto unazimikaje? Yani wewe ndio kuni, alafu unataka moto uzimike au Mwenyezi Mungu aishiwe kuni, wakati wewe ndio kuni. Labda itokee wewe haupo, na hapo ndio utagundua umuhimu wa shahada hii, kushuhudia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu ahlu shahada hawatokaa milele katika moto Hawatokaa milele. Lakini wengine ju'ila lahum abada, Mwenyezi Mungu amewafanyia milele, wengine kawafanyia milele. Lakini wewe kama una la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah haukai milele, shekhe. Na ndio pale Qur'ani iliposema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, bila shaka watapenda makafiri na wao wangekuwa Waislamu, pale Mwenyezi Mungu atakapowatoa Waislamu kwenye moto, kwamba ile la ilaha illa Allah inawabeba, si mshaungua mshaungua sasa tokeni. Sasa wale wengine wataona la, wenzetu wanatoka, wao watasema limadha lam nakunu muslimin, kwa nini hatukuwa sisi Waislamu? Kwa nini hatukuwa Waislamu? Sasa rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Kwa hiyo jidaie hiyo la ilaha illa Allah ulionayo, itengenezee mazingira tu katika kuiboresha iwe nzuri kwa kutekeleza yanayofuata baada ya hiyo la ilaha illa Allah, kama iqami sala, itai zaka, saumu Ramadhan wa hajjul bait. Mzigo Mwenyezi Mungu akikujalia, nenda kahiji, nenda kahiji. Hasa vijana wa kanda ya Ziwa wengi wana matatizo, wakipata fedha hawakumbuke hija, wananunua majumba tu, wanaongeza majumba tu. Usagara na nyumba, Kisesa na nyumba, Kilimahewa na nyumba. Wakati hija milioni 13, 14, 15 hapa umemaliza biashara. Napiga hela kule kwenye migodi, hutaki kufanya hija. Endeleeni tu. Endeleeni tu. Lakini tunawakumbusha kupitia darasa hii, wengi mnafukuzia humo kwenye hizo illusion hizo, mnafukuzia. Sasa Mwenyezi Mungu akikupeni pesa msisahau hija, kwa sababu nguzo hii imewekwa manistataa, atakayeweza. Sasa wewe umefukuzia kazi, umepata, ushajenga nyumba yako na gari yako, unaendelea tu na nyumba mpaka zinafika 10, unashindwa kwenda hija, unashindwa kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunarudi katika surati Al-Ghashia. Imeitwa Ghashia kwa sababu watu watafunikwa na adhabu. Taban. Aya nambari 2, Mwenyezi Mungu anasema wujuhu yawmaidhin khashi'a, kwa aini kule ghashia, khashi'a ndio inasomwa hivyo Usipulize pulize tu zote zikiwa halataka hadithul ghashia wujuhu yawmaidhin khashi'a. Kule ghashia, khashi'a, wujuhun, nyuso yaumaidhin khashi'a, zitakuwa ni zenye kunyenyekea. Ukisikia mtu anaambiwa umekuwa mdogo kama pilitoni, subiri kule kule ndio utakuwa mdogo kama pilitoni. Mwenyezi Mungu anasema wujuhu yaumaidhin khashi'a, nyuso siku hiyo zitanyenyekea. Zinanyenyekea vipi? Nenda Shura 45. Tunataka kunyenyekea. Kunyenyekea kukoje? Surati Shura 45, hii sura ya ushauri. Maelekezo haya alipewa Mtume Muhammad.
Washawiruhum fil amri, kwamba unapotaka kufanya mambo shauriana na watu. Japo tumekupa wewe utume, lakini baadhi ya mambo hebu shauriana na hao wenzio. Tungekuwa tunafanya hivi, hata hii dini yetu kwa kweli ingekwenda vizuri sana. Lakini mtu hashauriani, anakaa tu yeye mwenyewe, imamu kaumiza kichwa, anaibuka asalamu alaykum wa rahmatullahi wa Waislamu, tutaka tuongeze ukuta, tutaka tuongeze ukuta. Shauriana basi na watu. Kuna wengine katika hawa wanaosikiliza darsa mainjinia. Wewe shehe mpiga nuni tu, hawa mainjinia hawa watakushauri. Kuna wengine mafundi humu wa magari, unataka kununua gari, shawiruhum, omba ushauri kwa mafundi. We Mungu kaisha kupa kila kitu. Yaani katika waumini wako kuna mafundi, katika waumini wako kuna mafundi wa magari, mafundi wa majumba, katika waumini wako kuna waganga wa mitishamba wapo, na wenyewe wana nafasi yao wao. Che, usidharau eh? Maana kuna mtu mwingine kakaririshwa mpaka hata hizi dawa za kawaida kaambiwa shirki. Yaani anaona akipewa dawa inaungaunga shirki. Lakini katika hawa wapo watakusaidia. Kwani tumeona mashehe wangapi bwana wamesaidiwa? Mimi nishaenda sehemu mie kufundisha hii dini ya Mungu hii. Inafika pahala unafunga mlango usiku, asubuhi unakuta mlango uko wazi. Sio, unanielewa shehe? Asubuhi unakuta mlango uko wazi. Unajua labda sikufunga vizuri, kesho unakuta wazi. Siku ya tatu unamsikia kabisa mtu anakula, panataka moyo eti ukamdhibiti wewe ni nani unakula. Wewe mwenyewe akili sio yako hapo. Mimi nimefunga mlango, huyu nani anakula huyu? Akimaliza anakata gogo pale pale. Au vijana mjanielewa? Haya yapo, lakini alitokea mtu mmoja tukamwambia, shehe, acha nikusaidie, huyu aji tena. Na kweli hakuja tena. Kwa hiyo ukiwa imamu, Mwenyezi Mungu akupa watu wao wakusaidie. Sasa katika surati Shura aya ya 45, Shura tumezungumza, hii ni sura ya ushauri. Mtume anaelekezwa ashauriane na watu. Tunazungumza sasa, nyuso siku hiyo zitanyenyekea. Ujuhu yaumaidhin khashia, kunyenyekea na kukusudia Allah tabaraka wa taala anasema watarahum yuraduna alaiha, utawaona wanapelekwa katika moto, watu wa motoni. Khashiina minadhulli, wamenyenyekea kutokana na udhalili wanaokutana nao. Kwa hiyo tunakusudia kunyenyekea sio kwa kumheshimu mtu. Kuna mtu mwingine ananyenyekea kwa udhalili aliyokutana nao. Ulishamwona mwanga asubuhi, wamemkuta asubuhi, hali alionayo, anaweza akawa kama anacheka kama analia. Wewe umekuja lini hapa? Mimi si ndio wewe tunakuuliza umekuja lini hapa? Mimi huwa nipo tu. Au hamjawaona jamani? Tunawaona. Sasa na watu watakaopelekwa motoni watakuwa na hali hiyo. Watarahum yuraduna alaiha, utaona wanapelekwa katika moto. Khashiina minadhulli, wamenyenyekea kutokana na udhalili waliokutana nao. Yanzuruna min tarfin khafi, iko hivyo eh? Wanaangalia angalia kwa macho ya kificho eh? Si ndio tunapelekwa? Yani haamini yeye mwenyewe, ndio napelekwa, ndio napelekwa. Qur'ani inasema khashiina minadhulli yanzuruna min tarfin khafi, wanatazama kwa macho ya kificho. Waqala alladhina amanu, Qur'ani inasema hapo ndipo watakaposema wale ambao walioamini, watasema innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, hakika wenye hasara ni wale ambao wamezipiga hasara nafsi zao. Mwenye hasara ukitaka kumjua, Duniani ni yule ambaye khasira nafsa. Ni bora ule hasara gari lipinduke, ule hasara mtaji ukatike, ule hasara labda nyumba ibomoke, lakini kuliko hasara ya wewe binafsi. Sasa ndio ikaja waqala alladhina amanu, na watasema wale ambao walioamini, innal khasirina, hakika wenye hasara, alladhina khasiru anfusahum, ni wale ambao waliojipiga shoti wenyewe ya nafsi. Shoti ya nafsi sio ya mali wala ya vitega uchumi, umejipiga shoti ya nafsi. Wa ahlihim, na hasara ya watu wao. Umejipiga hasara wewe, umempiga na mtoto hasara. Unapomwacha mtoto anafanya anavyotaka, hamjui Mungu, hamjui Mtume, na wewe umekubaliana, umewapiga hasara familia yako. Kwa hiyo waumini watakuwa wanaenjoy tu, watasema innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama. Taban wujuhu yawma idhin khashi'a, nyuso siku hiyo zitakuwa ni zenye kunyenyekea, lazima zinyenyekee. Qur'ani Al-Ma'ariji, Al-Ma'ariji, soma 43. Al-Ma'ariji ni ile sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi'. Al-Ma'ariji. Tutaka kusoma watu wenye kunyenyekea waliokuwa wadogo kama pilitoni. Watu wa kanda ya ziwa wanasema siku hiyo unapelekwa motoni unakuwa kama vile Wanyamwezi, ndugu zangu wanasema kuyabula, Unajua kuyabula? Kukamatwa uchawi. Kisha kamatwa uchawi unakuwa kama taira taira hivi, kama ucheki, kama unacheka, kama unalia, kama ulii. Maariji hiyo 43. Yauma yakhrujuna minal ajdathi siraa. Umeona eh? Siku ambayo watatoka watu katika makaburi yao haraka, siraan, haraka sana. Yani mtu ukifufuliwa hautoki ile kizembezembe, hautoki kizembe. Yani ukishafufuliwa tayari unajua mimi natakiwa nielekee wapi. Yauma yakhrujuna minal ajdathi siraan kaannahum ila nusubin yufidun. Unaweza ukahisi hawa wanakimbilia kwenye mradi. Itokee tu hapa watu wanakwambia SGR wanataka kuajiri watu. Oh, tabaki mimi na meza yangu hapa, tabaki mimi na meza yangu. Kama unavyowaona watu wanakimbilia ajira, ndivyo watu watakavyotoka katika makaburi yao. Qur'ani inasema kaannahum ila nusubin yufiduna khashi'atan absaruhum, yatanyenyekea macho yao. Khashi'a, wujuhu yawmaidhin khashi'a, khashi'atan absaruhum, yatanyenyekea macho yao. Tarhaquhum dhilla, yatafunikwa na unyonge. Lakini mbio lazima uende kwenye uwanja wa kuhesabiwa. Dhalika alyawmu alladhi kanu yu'adun, hiyo ndiyo siku ambayo waliokuwa wakiahidiwa hapa duniani ipo, na sasa hivi wanathibitisha wale uliowazika mwezi uliopita, uliowazika mwaka jana, uliowazika mwaka juzi, uliowazika mwezi huu, sasa hivi ndio wanajua siku hiyo ipo. Hapa sasa hivi tutaambizana, inakuwa kama vile tunapotezeana muda hivi, ili wakati uende uende tufuturu, lakini ukishaingizwa katika kaburi ndio utajua siku hii ipo. Wujuhu yawmaidhin khashi'a amilatun nasiba, zitatumika lakini zitakwenda kutaabika. Zitatumika lakini zitakwenda kutaabika. Wapo watu wa namna hiyo katika maisha haya, watatumika lakini watakwenda kutaabika. Na ndiyo siku moja Saidina Umar ibn al-Khattabi alikwenda kwa mmoja wa viongozi wa Manasara, akamuita Alipomuita yule anaitika, Sayyidina Umar akaanza kulia. Watu wakamuuliza, alihadha tabki, unalizwa na hili? Akasema ndiyo, kwa sababu huyu namuona ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewataja amilatun nasiba, watatumika lakini wataenda kufanyaje? Kutaabika. Hakuna kitu kibaya katika maisha, unatumika halafu unaona uko sawa, unakuja kuambiwa wewe miaka yote. Kwani hatuwaoni baadhi ya watu wengine wanapeleka sadaka, wanaabudu kila siku, wanahangaika na kadhalika. Hawa ndio ambao amilatun nasiba, wametumika lakini wanakwenda kutaabika. Na Qur'ani imesema hilo katika Surati Al-Kahfi 103. Qul, anaambiwa Mtume Muhammad, watu wanaotumika alafu wanaenda kutaabika, wanatumika wanaenda kutaabika. Hasa Mwenyezi Mungu akikuweka sehemu ukawa ndio wewe unatakiwa uangalie wenzio, ukapandisha mabega, mbaya sana. Unaweza ukatumika ukaenda kutaabika, ukatumika ukaenda kutaabika. Kabla hatujaenda hapa Kahfi, nikupe mfano tu. Mmoja katika matajiri waliokuwepo zamani, yeye alikuwa na familia na mabinti takriban 6, lakini Mwenyezi Mungu alimjalia uwezo wa mali. Ana mke, mtoto 6, mabinti na mke. Yeye mwenyewe, mke, watoto 6, jumla 8, lakini pia alikuwa na uwezo wa kiuchumi. Ikafika pahala wale watoto kabla hawajafika baleghe, yule bwana akafariki. Kumanage zile mali ikawa kazi ngumu, zikaenda zinashuka, hata ftakaru, mpaka wakawa malofa. Yule mama na watoto wake wakawa malofa. Fahajara albalada makhafatan shamatatil a'da, akaona bora ni hame mji kwa kuhofia vidole vya watu vitawanyima raha zaidi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliposema irhamu minan nasi thalatha ghaniyun qaumi iftakara, alisema mtu aliyokuwa na hizi halafu zikakata, muhurumieni huyo. Mtume mwenyewe anajua mzigo unao, halafu mzigo unakata. Mzee sikia tu, utakuwa unatembea kama digidigi. Sio kwamba watu wanakudai, hapana. Yaani hapa walizoea mimi wananiona napita na Harrier, wameniona mimi hapa napita na Benzi, leo wananiona napita ile soli ishaliwa ya kiatu inatembea namna hii. Yaani unaamua kuibalance tu, imeisha upande. Hata ukijitahidi kutafuta umaridadi huwa unagoma. Yaani unachomekea suruali na kusaliti imepauka. Yaani hata mchomeko unakuwa hauna maana. Mchomeko mzuri, suruali iwe inang'aa. Maalim Sheikh Ismail, tuko pamoja. Suruali iwe inang'aa basi, hata ukichomekea ile kipapaa mambo yanaenda. Sasa wewe upapaa suruali hata zile wanaita uksi huwa zinakatika sasa. Sasa Mtume kasema tuwahurumie mtu ambaye alikuwa na uchumi ukakata. Huyu mama kahama mji, kabaki yeye na watoto 6. Tuko pamoja? Akaona ahame mji. Amehama mji kaenda katika mji mwingine na watoto wake. Kafika kaulizia nyumba ya shehe, kwa sababu ndio wanaamini sehemu ya kwanza kupata nini? Msaada. Kwa shehe wapi? Watu wakampeleka mpaka kwa shehe. Anafika kwa shehe, anasema mimi ni Muislamu, nataka msaada wa kwanza kabisa, toka tumeingia katika mji huu hatujapata chakula, naomba nipate msaada wa chakula, halafu mengine tutajua. Yule shekhe alichosema, akimi alayya albayina, akimi alayya albayina, naomba ushahidi, naomba ushahidi.
Mtu atakayekuja kukutolea ushahidi wewe ni Muislamu. Yule mama akasema, mimi siwezi kuwa na shahidi kwa sababu mji huu mimi mgeni. Kiongozi akamwambia, nenda kwanza tutaliangalia jambo lako. Nenda kwanza tutaliangalia jambo lako. Tena anasema huku na anatikisa mguu. Zamani kwa sisi tuliolelewa, ukiwa unazungumza na mtu huku unatikisa mguu, unaweza ukapigwa kofi na mzee wako, anakwambia ni dalili ya kibri. Dalili ya nini? Ndio tulivyolelewa. Kama wewe unatikisa tikisa endelea tu. Lakini tulivyolelewa, mimi sina haya ya kutikisa mguu wala hadithi, lakini nilikuwa nakula makofi. Shehe, unanielewa? Siende unazungumza na wazee, watu wenye heshima, afu unatikisa tikisa mguu. Wewe nani bwana? Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Wewe usilikuwa manii tu yenye kuruka, sio manii tu. Mfalme anamwambia nenda tutalitazama jambo lako. Yule mwanamke katoka njaa. Unajua kadiri inavyozidi ni bora kidogo uwe hata na akiba ya pesa. Unajua ukiwa na pesa kidogo hata ukapitiliza muda wa kula kidogo wewe unahisi umeshiba, eh? Sababu mzigo upo, una uhakika. Mimi huwa inanitokea labda nyie, eti mimi nina 500,000 boksi 5 6 mfukoni, njaa ile ya kifarafara haipo. Lakini kaka wewe unalia noki, hata 100 mfukoni hamna kaka, na njaa na yenyewe huwa inapanda kwa kasi kubwa, kwa mwendo wa 5G, mwendo wa hatari kabisa huo. Sasa anatoka yule mama na njaa na yenyewe inazidi, akaamua aende kwa mtu wa dini nyingine, Majusi. Majusi ni wale wanaoabudu moto. Alipofika akasema, nimekuja mimi na wanangu tuna njaa, nimekwenda kwa kiongozi wa dini yangu, kaniambia nimpe ushahidi kwanza kama mimi ni Muislamu. Moja. La pili kasema atalifanyia kazi. Analifanyia kazi saa ngapi? Njaa inazidi. Yule bwana mkubwa sasa, usipate tabu mama, leteni chakula, chakula hicho, leteni maji, kaogeni na kadhalika na nini, pakulala mtalala hapo mama, usipate tabu. Lakini yule bwana akaanza kupata fikra, kwa nini nisifanye udadisi kuhusiana na hii dini ya huyu mama? Huenda miaka yote anaabudu moto hajapata mtu wa kudiskasi kuhusu dini. Usimchukie tu mtu ukatengenezwa kwamba yule ni adui. Wa in ahadun minal mushrikina stajaraka faajirhu hatta yasmaa kalam Allah thumma ablighuhu ma'mana. Iko hivyo eh? Natakiwa yule umsogelee asikie maneno ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kweli yule majusi usiku ule imani ikaja kasilimu. Imani imekuja kasilimu. Usiku shekhe mwenzangu yule kalala, anaonyeshwa na Mwenyezi Mungu jumba zuri peponi, anaambiwa hadha liman wahada Allah, hili tumeliandaa kwa atakayempwekesha na kumtakasa Allah tabaraka wa taala. Yule shekhe akasema wa ana minhum wahidullah, na mimi ni katika wao wanaomtakasa nani? Mwenyezi Mungu. Akaambiwa hivi, aqim alaina albayina, tunaomba ushahidi. Tunaomba, yani ndio walioambiwa, tunaomba nini shekhe? Ushahidi. Wakati anajiandaa kutoa ushahidi, ndoto ikakata. Kashtuka, mbona hili swali kama nililouliza jana hili swali langu, kuna mtu kaja na mimi nikamwambia naomba ushahidi, itakuwa ni funzo hili. Asubuhi kumekucha, anaanza kumtafuta yule bi mkubwa, anaanza kumtafuta, anaambiwa yule anapatikana pale, tumemuona kwa yule majusi yule anayeabudu moto, tumemuona tokea jana kaingia nyumba ile. Anafika Anauliza, je, kuna mtu kaja yuko hivi yuko hivi yuko hivi? Ambia naam, kaja. Shida yako nini? Sasa namuomba yule, unajua alikuwa mgeni wangu tokea jana, sasa unajua mambo mengi, shughuli hizi na kadhalika. Yule bwana akasema hapa hatoki. Hapa keshafika shehe. Wewe kaendelee na shughuli zako tu. Anasema basi nitakupa dirhamu 1000. Yule bwana anasema walau alfaini, hata ukinipa 1000 hizi huyu hatoki, kwa sababu usiku wa jana mimi nimelala nimemuona mtume wake huyu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqqan, atakayeniona mimi kwenye ndoto kaniona kweli. Mtume bwana huwa haotwi ovyo ovyo. Na mtu mmoja anakuja kuniambia, shehe, mimi nimemuota mtume. Nikamuuliza yukoje, lakini sasa tatizo alikuwa Mwafrika. Ah, sasa ndoto gani? Mwafrika tena? Eti tatizo alikuwa Mwafrika. Ngambia shetani kakuchezea wewe bwana, mtume gani huyo? Anasema huyu bwana, nilimuona mtume wake huyu, nazungumza naye, kanionyesha jumba la kifahari peponi, wabasharani bil janna, na akanibashiria pepo, biidhafati hadhihi almar'a, kwa kumpokea huyu mwanamke awe mgeni wangu. Sasa nikupe wewe tena hiyo nyumba, nani akachukue? Shehe, wewe nenda tu. Sasa hii inatujenga sisi, akija mtu usimtazame alivyo, huwezi kujua kuna siri gani ndani yake. Kwa hiyo bakti ikatoka kwake ikaenda kwa mwingine. Sasa wapo watu kiyama, Qur'ani inasema amilatun nasiba, watatumika lakini watakwenda kuhangaika. Qur'ani Kahfi 103. Qul, waambie ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, tukuelezeni watu wenye hasara sana katika amali zao, tukuambieni wenye hasara kubwa katika amali zao, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao ibada zao zimewadanganya katika maisha ya dunia. Yani unafanya hivi kumbe sivyo. Wapo watu wameaminishwa kwa kuamini tu na wao wakaamini, hawatumii maarifa. Na ndio maana dini ya Uislamu ikataka ala basira, kwanza maarifa ndio ukajazwe Roho Mtakatifu. Kwanza maarifa ndio ukajazwe Roho Mtakatifu. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, nao katika maisha haya wanaona wanapatia. Watu wa namna hiyo wapo, ibada zao zimewadanganya. Wa hum yahsabuna, nao wanadhani annahum yuhsinuna sun'a, kwamba wanafanya vizuri sana. Wewe leo unaweza ukawekwa sehemu wahudumie watu, zile mbwembwe zako unaona unapatia, kumbe ni ushamba wa hela. Na hela zina ushamba eh? Kila kitu kina ushamba maalim. Maalim, kila kitu kina ushamba. Elimu ina ushamba, hela zina ushamba, hata gari ina ushamba. Wewe hujaona mtu kikao cha familia kwa sababu ana gari, kila akija lazima aje anazungusha nini? Funguo. Yaani mnaendelea kujadili yeye anazungusha nini? Ushamba huo nao. Kila kitu kina ushamba. Sasa tusiwe ushamba wa shamba katika kuwahudumia watu shekhe. Eti kwamba una mamlaka basi ndio unataka. Niambie una shida gani? Unachezea simu. Nakuelewa sana, nakuelewa sana. Wewe unasema unamuelewa sana, ikifika muda msubiri, msubiri, msubiri. Unaandika. Tuendelee. Maisha gani hayo? Wewe si kiongozi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume alisikiliza watu hivyo? Mtume hakusikiliza watu hivyo. Kwa hiyo leo tulikuwa tunasoma hali za watu wa motoni. Hal ataka hadithul ghashiya wujuhu yawmaidhin Amilatun nasiba. Kesho inshallah tutakwenda tasla naran hamia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.